Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Rais William Ruto aliweza kufanya kosa moja kuu mnamo siku ya Ijumaa, kuweza kumnunua kijana mmoja wa Generation Z mwenye amekuwa akifanya mikutano upande wa Twitter, ukipenda X, mwenye anaitwa Osama Otero, kwa kuweza kumpea shilingi milioni 1.2 ili vijana wa Gen Z waache maandamano. Hakujua kwamba vijana hawa wako leaderless, hawana kiongozi, wako partyless, hawana chama. Nilikuwa nimewaambia kwamba nitawawekea jinsi ambavyo nilikuwa nimeelezwa kwamba alikuwa amepewa 1.2, nikasahau kwa kanda ambayo iko hapa chini, ndizo hizo hapo. Ananiambia kwamba alipewa 1.2 ili kuweza kuwauza vijana. Sasa President Ruto penye yupo ameshangaa. Sasa baada ya President Ruto kuweza kununua huyo kijana na shilingi milioni 1.2, Gen Zs wamekasirika. Wametoa ratiba ya maandamano wiki hii ambayo tumeweza kuingia. Wamesema kwamba lazima aweze kushuka. If President Ruto thinks that haya maandamano yataenda kuisha sasa hivi, anajidanganya. Unless aketi chini afanye jambo ambalo linawaridhisha vijana wa Gen Z. Alikuwa anataka ama alikuwa anadhani kwamba akitumia mbinu ambayo inaitwa divide and rule, vijana hawa watatulia. Ndio hawa waliweza kujaa Nairobi CBD. Na hivyo basi wametangaza Jumanne wako site, Alhamisi wako site kama kawaida. Wametangaza siku 14 za kufinya serikali ya Bwana Ruto. 14 good days. Na nisikiliza hapo hivyo, wameweza kuandika hivi: 14 days of focus, Gen Z aluta continua. So President Ruto fikira zake zilikuwa zimemwambia kwamba ukienda X usungumze na vijana wataacha maandamano. Wapi? Aliweza kujidanganya. Wakaendelea hivi, from 5th to 20th July, wiki mbili za maandamano, 41 dead, 380 injured, some condemned to paralyze, families shattered, lives forever altered, all for demanding better governance and accountability, abusing state resources to terrorize and brutalize Kenyans who seek nothing more than the justice and accountability they are owed is a betrayal of the high order. Is it not treason? In the past week, we have been bombarded with news of scandals and numerous destructions and revelations designed to scatter our anger and fracture our unity. Do not let the enemy confuse us or confuse you. These tactics aim to sow a seed of double, divert your focus and dilute your power. Our enemy is one and singular. It has a name, William Ruto. We will not back down until William Ruto goes. So wanasema hivi, watu 41 waliweza kuuawa, wengine 380 wakaweza kupewa majeraha, Kwa kuweza kutaka tu Kenya iweze kuundwa upya, haki iweze kupatikana. Serikali ikaweza kutumia pesa kwa kuweza kuleta vitoza machozi, wengine wakatumia pesa kuweza kuteka wengine nyara, wengine kutumia pesa kuweza kuwahonga wengine. So wamesema hivi, hawaendi kupoteza focus, hawaendi kupoteza nguvu hadi kipindi ambapo adui yao ambaye ni rais ataweza kutoka. Wakaendelea hivi, we call our MPs to heed the will of Kenyans as we prepare for the incoming resignations. We issue to Parliament a 2-week ultimatum to establish IEBC. Aluta continua, the struggle continues, together we are strong, strong. So wanasema hivi, before waweze kuambia serikali hii ambayo iko mamlakani itoke mamlakani kabisa, first of all, wiki hii ambayo tumeweza kuingia, they are demanding for the constitution of IEBC commissioners. Wameweza kuwapea wiki hizi mbili waunde IEBC. So hizi wiki mbili za maandamano wanaandamana IEBC iweze kupewa commissioners, kwa sababu wanasema hivi, hata hawa viongozi ambao wako mamlakani watolewe, hakuna uchaguzi ambao utaenda kufanyika bila IEBC. So they have started with demanding for the formation of IEBC commissioners. Wakaendelea kusema hivi, action points week 2 and 3, focus and finya finya, hashtag IEBC Tuesday, occupy IEBC, public holiday on Tuesday, occupy all IEBC offices, MPs offices, march in the streets until IEBC is in place. So wanatuambia hivi, Jumanne watakuwa wanarudi jijini waweze kuvamia afisi zote za IEBC, waweze kuvamia afisi zote za wabunge mpaka siku ambayo IEBC itakuwa formed, makamishona waweze kuingia kazi. Number 2, wakasema hivi, on Thursday, Ruto Thursday, Ruto must go, public holiday, occupy all major highways, march and sit down. Never forget, mwisho wa Judas na Delila wote ilikuwa ni kifo. Tribaless, partyless, leaderless. So wiki hii ajenda ya vijana wa Gen Z ambayo wameweza kutuma kuelekea kwa Rais Ruto ni mbili. Ajenda ya kwanza, Tuesday watakuwa wanaelekea IEBC offices, watakuwa wanaelekea katika afisi za wabunge to demand the placement of IEBC commissioners. Wanasema hivi, hawawezi wakaitisha uchaguzi wowote hapa nchini uweze kufanyika na wabunge wameweza kumea pembe kutokana na kwamba hamna IEBC commissioners. So wao wanataka IEBC commissioners waweze kuwekwa pale. Then from there on Thursday they are going to demand for Ruto's resignation. Ruto must go. Mambo yamechemka. Vijana hawa inaonekana kwamba hawataki kuacha kulikomboa taifa la Kenya. Wao wanasema hivi, ili taifa hili liweze kusonga mbele, IEBC iweze kuundwa na Rais Ruto aweze kuondoka. So makosa ambayo President Ruto aliweza kufanya ni kuweza kumnunua kijana mwenye anaitwa Osama Otero kwa shilingi milioni 1.2 ili aweze kudivert akili za vijana wa Gen Z waache maandamano. Si nao ni nani ambaye ameweza kuumia? Pesa za Osama Otero ama pesa za Ruto 1.2 million? In fact sio za Ruto, pesa ambazo ziliweza kutumika za mlipa ushuru zimeweza kwenda na bado vijana wanazidi kuandamana. What is your take kwa hii wiki ambayo umeweza kutangaza kwamba mambo yatasonga mbele? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.